Basi asante sana baba wa kivita na historia ya dunia. Asante sana ndugu yangu wewe Shwabwe Mnyama basi kutoka Dar es Salaam. Asante sana ndugu yangu basi Shwabwe Mnyama kutoka Dar es Salaam. Asante sana Jackson Balagi kutoka Dar es Salaam. Asante sana ndugu yangu Honest na Samson Elias Andrea kutoka Mpanda basi Tanzania. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Tunasema sisi basi tupo kama hatupo, lakini tulikuwepo ukotokako tunasema ni amani amani basi kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, nikimaanisha kwamba maeneo mengine basi amani hiyo hakuna. Lakini kifupi ni kwamba wako watu ambao wamekuwa ni mwepesi wa kuacha alama katika hii dunia. Wako watu pia ambao ni wepesi wa kuacha historia. Sasa utakuwa uangalie wewe uko upande gani. Je, utaacha alama au utaacha basi historia? Katika ulimwengu wa vita, walikuwa watu ambao walipigana vita sana, watu ambao walipigana vita sana sana sana, wakaacha alama, lakini pia wakaacha basi historia. Namkumbuka mwamba mmoja miaka ya nyuma kidogo aliyefahamika kama Africanus Olympio. Africanus Olympio huyo alikuwa ni kamanda wa Kirumi miaka hiyo. Alipigana sana vita akaacha alama na akaacha historia. Lakini Africanus Olympio mwenyewe pia huyu alikuwa na role model wake. Role model wake alikuwa sio mwingine, alikuwa basi ni Hannibal Barca. Hannibal Barca alitokea upande wa Afrika Magharibi, leo hii Tunisia, kipindi hicho ikiitwa Carthaginians. Hao wote ni watu hodari vitani, makamanda ambao waliacha historia vitani, makamanda ambao walikuwa sio watu wa kumbwela mbwela. Hawa ndio walioacha alama pia wakati na historia. Kwa wako watu katika hii dunia wameacha alama na pia vile kaacha historia. Sasa wako wengine pia wao wameacha tu historia bila alama. Wako watu wengi sana duniani wao katika kuishi kwao maisha yao yote wao waliishia kuacha historia na sio alama. Sasa nazungumza kina Hannibal Barca, mmoja kiongozi mkubwa sana ambaye alipambana mwanzo mwisho mpaka akaingia mpaka Ulaya. Ndio Mwafrika wa kwanza ambaye aliingia Ulaya na akatawala. Naposema Hannibal Barca unapata hisia gani? Naposema Hannibal Barca unapata hisia gani? Hannibal Barca nazungumzia Barcelona. Hii mji wa Barcelona ya leo, klabu ya Barcelona ya leo unayoiona pale, ile Barcelona, ile ni ule mji, ni jina la mtu aliyefahamika kama Hannibal Barca ambaye alipambana sana na wazungu kipindi hicho mpaka akateka Hispania na mpaka ule mji ukapewa jina la Barcelona. Ni Hannibal Barca, ile Barca, ile Barca ni jina la mtu mweusi ambaye aliwahi kutawala Ulaya na kuwafundisha wazungu vita miaka hiyo. Na sio tu wazungu, Warumi kwa ujumla. Maana wazungu hawakuwepo kipindi hicho. Wazungu walikuwa bado hawajitambui. Wazungu walikuwa bado hata walishindwa hata kumiliki banda la kuku. Miaka hiyo ya 400 BCE, 300 BCE, 200 BCE, wazungu walikuwa hawamiliki hata banda la kuku. Walikuwa wanaishi mapangoni huko, katika mapango ya Caucasus huko Ulaya Mashariki, leo hii Georgia. Wazungu wameanza kuibuka juzi juzi, ndio maana hawataki kukubali mzungu hata kubali kushuka. Mzungu hatakubali kushuka. Kwa bahati mbaya sana sasa hivi wao pia mzungu apata mpinzani wake ambaye ni China. China sijui kama atashuka leo. China sijui kama atashuka leo. Mchina amenyooka vibaya mno. Mchina kila siku ya Mungu anajaribu kutuingiza darasani. Kila siku ya Mungu Mchina anatupa shule. Kila siku ya Mungu Mchina anatupa shule. Kila siku ya Mungu. Watu wamenyooka vibaya mno. Kwa wako watu ambao wanaacha historia, alafu kwa watu ambao wanaacha alama na historia. Lakini ukiachia mbali mambo ya Hannibal Barca, mambo ya Hamilcar Barca, mambo ya Africanus Olympio, mambo ya makamanda mbalimbali, majenerali mbalimbali ambao waliupiga mwingi sana mpaka dunia ikakubali. Waliupiga mwingi mpaka dunia ikakubali. Ukiachana hayo, rudi katika historia kwamba mtu mwingine aliyefahamika kama Napoleon Bonaparte. Napoleon Bonaparte ni moja ya kiongozi, moja binadamu pekee ambaye aliyetawala Ulaya. Binadamu pekee ambaye aliyetawala Ulaya. Wazungu hawajaanza kuuana wao kwa wao.
Walipopata maarifa, walipojitambua, wakakuwa kiuchumi, wakawa na nguvu, walianza kuvimbiana wao kwa wao. Mzungu kabla hajakanyaga Afrika, mzungu kabla hajaja kutawala Afrika, wazungu walianza kutawalana wao kwa wao. Na unaweza ukawa unahisi labda mzungu alikuja tu akatawala Afrika peke yake. Oh, tulitawaliwa. Oh, tulitawaliwa na wazungu. Oh, ulitawaliwa sababu ulikuwa dhaifu. Mwafrika ulitawaliwa sababu ulikuwa dhaifu, ulikuwa umejitambui. Kizazi cha 10 ni kizazi dhaifu. Kizazi cha mwisho, kizazi kigumu cha mwisho chenye uzalendo, waliosimama kupigania utu wa Mwafrika, wakina Bobaka na mwamba mmoja anayefahamika kama Nectanebo, farao wa mwisho kabisa aitwa Nectanebo. Kizazi kigumu, kizazi jasiri, kizazi ambacho kilisimama kupigania Afrika miaka hiyo. Sasa hivi ni wadhaifu waliobaki. Na sio tu wadhaifu, wala rushwa. Na sio tu wala rushwa, wa binafsi. Na sio tu binafsi wako pale kwa ajili ya kujilimbikizia mali. Tuna viongozi wa hovyo wa hovyo wa hovyo bana Afrika. Wa hovyo. Hata baada ya kupata uhuru wetu sisi kama Waafrika, bado Waafrika walikuwa ni wahovyo vile vile. Mpaka leo viongozi wa Afrika ni wahovyo mpaka hivi ninavyozungumza. Azonichana hayo basi Bonaparte pia ni mmoja ya kiongozi ambaye alipata kuishi kwa siku zake, na alipata kuishi kwa siku zake, na huyu ni mmoja wa kamanda ama general ama kiongozi bora zaidi katika ulimwengu wa vita kuwahi kutokea. Ameandikwa katika vitabu karibia 200,000. Vitabu 200,000 vimeandika historia ya Napoleon Bonaparte. Mimi mwenyewe Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya nimeandika historia ya mwamba huyu Bonaparte. Vita ni uchumi. Hivi ninavyozungumza ni kwamba Urusi inasemekana bado haijathibitika bado kwa sababu operation yake anayoendelea kuifanya huko Ukraine, huko Ulaya Mashariki, dhidi ya manyang'au, dhidi ya wahuni, dhidi ya mashoga, dhidi ya matapeli. Putin anajaribu kunyosha mstari. Wako watu huku Afrika wanafurahi sana kwa Putin anayechabanga Ukraine. Wanafurahi sana kwa sababu Putin anapigana maadui wa magharibi ambao wamesababisha Afrika ikabaki hapa ilipo leo, ambao wamesababisha dunia ikabaki hapa ilipo leo, ambao wamesababisha uchumi wa dunia nzima wameukumbatia wao. Mambo yamekuwa magumu, sisi huku wengine tunaishi kwa kusaga na meno. Uchumi wa Marekani una mazuri, una mabaya. Uchumi wa China una mazuri, pia una mabaya. Uchumi wa mataifa ya Mashariki ya Kati una mazuri, pia una mabaya. Kwa mara ya kwanza katika historia Irani bajeti yake imeongezeka. Na unapozidi kuingia vitani, unapozidi kupambana, ndivyo matumizi yanakuwa makubwa zaidi. Kitendo cha Irani kuanza kuingia katika msuguano na Israeli maana ni kwamba bajeti yake imeongezeka kwa asilimia kubwa, na mpaka sasa hivi ninavyozungumza ni kwamba wanasema karibia bilioni 50. Bajeti ya Iran ni bilioni 50 mpaka hivi ninavyozungumza, na bajeti ya Israeli ni bilioni karibia 95, kutoka bilioni 24 kwenda bilioni 50 mpaka bilioni 95. Na mataifa mengi duniani, hata Urusi bajeti yake imekuwa kwenda bilioni 150 katika historia, imekuwa kutoka bilioni 65 mwaka 2020. Sasa hivi bajeti ya Urusi ya ulinzi na usalama imekwenda kwenye bilioni 150. Na Marekani tutegemee kwamba wao huenda wakafika kwenye bilioni 900 kuelekea trilioni 1. Hiyo ni bajeti ya mambo ya ulinzi na usalama kwa upande wa Marekani. Kipindi hiki ambapo vita vimekolea, kipindi hiki ambapo watu wanaendelea kupasuana, kumanganywana, kipindi hiki ambacho watu wameshindwa kusikilizana na kuelewana, ni kipindi ambacho mataifa mengi sana yameongeza bajeti kwa asilimia kubwa kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama unazingatiwa katika maisha yao. Sababu kipindi hiki ambacho watu wamechafukwa na roho, kipindi hiki ambacho watu wamechafukwa na nafsi, usipojipanga vizuri unapigika vizuri sana.
Usipojipanga kiuchumi unachapika vizuri sana. Usipojipanga kiulinzi unapigika vizuri sana. Kwa mataifa mengi ulimwenguni sasa hivi wamejipanga sasa swala zima la ulinzi na usalama. Na ukiachia hayo basi Myahudi wa michongo ama Israeli wameendelea yeye kuwa watu wasiokuwa na hatia huko Mashariki ya Kati. Na kama hiyo haitoshi pia vile vile sio kwamba pia Iran ameapa yeye ya kwamba atalipa kisasi, lakini usahau pia kwamba Myahudi pia amesema kwamba yeye ataendelea na operation nyingine maalum. Huyo ni Myahudi kwamba yeye kama yeye ataendelea na operation nyingine maalum dhidi ya taifa la Irani ama Waajemi ama wabishi wa zamani. Lakini Irani sio watu wa kawaida. Mataifa na mataifa kwa kipindi kirefu wamejaribu sana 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 kumwangusha Irani, lakini imeshindikana. Lakini pia hawataacha kujaribu. Wazungu hawataacha kumjaribu Irani, wazungu hawataacha kumsakama Irani, wazungu hawataacha kumpiga Irani, hawataacha mpaka pale ambapo watakapojiridhisha kwamba Irani hana nguvu tena. Kumbuka sasa hivi yuko Urusi kule, ambaye Urusi ndio anayemsaidia Irani, na kwa asilimia kubwa Irani hawezi kuishambua, hawezi kuingia vitani moja kwa moja na Israeli, nchi ambayo ina teknolojia kubwa, hawezi mpaka apate msaada kutoka kwa Urusi. Mtu ambaye anamsaidia Irani kwa sasa ni Urusi. Bila Urusi Irani hamna sehemu anaenda. Bila Urusi hakuna kitu ambacho Irani anafanya, hakuna. Isipokuwa sasa hivi Irani hawezi kuingia vitani pasipo kuwa na msaada wa Urusi. Ndio maana Urusi mwenyewe pia alisaidiwa na Irani kwenye upande wa zile drones, zile drones za Shahidi, zile drones zile za makamikazi yale, walipanda makombora kadha kadha. Ni kwamba aliyemsaidia Urusi kwa asilimia kubwa ni Irani. Na hivi ninavyozungumza Urusi amepewa wanajeshi karibia 3,000, wanajeshi karibia 3,000 kutoka Korea Kaskazini. Maana ni kwamba Urusi vile vile yenyewe pia bila Korea Kaskazini, bila Irani, vile vita ni vigumu sana kwa Urusi. Yaani bila Korea Kaskazini, bila Irani, vile vita vya Urusi dhidi ya Ukraine ni vigumu mno kwake. Kwa hiyo Irani amemsaidia sana Urusi, na Urusi pia vile vile atamsaidia Irani kwenye vita vyake dhidi ya watu wa Magharibi, dhidi ya Israeli. Lakini Irani kama Irani peke yake yeye dhidi ya Israeli hawezi, sababu nyuma ya Israeli yako mataifa 30 ya NATO, Umoja wa Ulaya. Nyuma ya Israeli ipo Australia, nyuma ya Israeli ipo Canada, nyuma ya Israeli ipo Marekani. Marekani ambayo ni taifa kubwa lenye nguvu kijeshi duniani mpaka vinavyo kubwa, kubwa lenye nguvu kijeshi duniani. Wewe mbeze Marekani, mpuze Marekani, kisa unamchukia, kisa umpende, lakini fahamu kwamba Marekani ndio taifa lenye nguvu kubwa kijeshi duniani, na sio kijeshi na kiuchumi. Fahamu tu kwamba dunia nzima inadaiwa na Marekani mpaka hivi ninavyozungumza. Kwa hiyo sio watu wa kuwachukulia poa ama kuwachukulia kawaida, ni watu ambao wamejipanga, wako vizuri, na kikubwa ambacho kinamsaidia sana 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 Israeli ni teknolojia ya kivita ambayo kwa asilimia kubwa anasaidiwa na nani? Na Marekani. Bado kimbembe engulumbembe endama ejali mwenda. Mimi nasema kwamba ni mimi basi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Basi tupo sisi kama hatupo, tulikuwepo kotokako, tunasema ni amani, amani kama mbinguni, na amani hiyo iko mbinguni peke yake, imaanisha kwamba maeneo mengine basi amani hiyo hakuna. Natamani sana Mpoki Buya Kamina Mwandagasya mimi vita basi vingeisha jana. Tumechoka kusikia watoto wanakufa, tumechoka kusikia wakina mama wanakufa, tumechoka kusikia basi uchumi unakufa, tumechoka kusikia vita vya mara kwa mara, tumechoka. Natamani sana mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya vita vingeisha jana, natamani sana, lakini mimi ni nani leo niseme hivyo? Natamani sana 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 vita vingeisha jana, lakini mimi ni nani leo niseme hivyo? Kwa sababu usitafute amani wakati wa vita, na usitafute vita wakati wa amani. Usitafute amani wakati wa vita, na usitafute vita wakati wa amani, kwa sababu hakuna hata mmoja ambaye atabaki salama, kwa kuwa wameamua kumalizana, kwa kuwa wameamua kukubaliana kutokukubaliana katika kwao, wameona njia pekee ya wao basi ni kumalizana. Basi nasema hivi katika ukuu wa Mwafrika nasema acha manyang'ao basi waendelee kumalizana, acha manyang'ao basi waendelee kumalizana.